Karibu Tuzo Online.
Karibu sana. Hili ni dimba la Benjamin Mkapa. Leo hapa nyasi zitawaka moto. Ni vita ya baba na wana, ni vita ya bosi na mfanyakazi wake pendwa kabisa. Namzungumzia Juma Mgunda ambaye anaenda kukutana na vijana ambao aliwalea kwa kiasi kikubwa sana, vijana wa Coastal Union. Coastal Union ambayo yuko chini ya kocha msaidizi ambaye ameshika mikoba kwa hivi sasa, Lazaro, na alikuwa kocha msaidizi wa kocha Juma Mgunda, mfanyakazi wake pendwa zaidi ambaye wamefanya kazi kwa muda mrefu sana pamoja. Mambo yatakuwaje? Nikukaribishe kwa hivi sasa mashabiki ambao wamekushafika hapa uwanjani, tunapiga nao stori, lakini pia utazame jinsi hali ilivyo kwa hivi sasa mpaka muda wa mechi tutakupa update zote. Mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Peter Mavala, na hapa tunaenda kupiga story na mashabiki. Hii ni Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuletea. Endelea kuenjoy.
Mashabiki kama kidogo mpaka saizi mnachelewa chelewa, mna wasiwasi na timu yenu?
Asi hatuna wasiwasi wowote. Kumbuka game hii ni saa 1, alafu watu wako kwenye pilika pilika, si unajua za kutafuta maisha, lakini mida yetu inajulikana. 11 11 pale tunasogea tunaenda kupata lubudani. Si unajua ni siku yetu leo.
Burudani.
Lubudani imerudi kama kawaida.
Mbona kocha mkuu hayupo na ameshakwenda Brazil kule? Leo shughuli ni ya Pep Guardiola. Juma Mgunda, una wasiwasi naye?
Mimi sina wasiwasi naye, yani ndio maana pale tunapoambiwa kwamba tunahitaji makocha wengi, tunahitaji benchi la ufundi liwe pana kama kilivyokuwa kikosi kipana.
Mzee wa boli litembee.
Ndio kama hivyo, huyu kocha mmoja yuko ana salula, amesafiri na amekwenda, lakini anafikiri mpaka kesho tarehe 30 basi chuma kitakuwa kinakaribia kesho tarehe 29, tarehe 30 chuma kinarudi hapa.
Kesho tarehe 29 kesho.
Kama kawaida.
Watu wanasema inawezekana kama amesepa jumla.
Wao ndo wanasema, lakini sisi kwa mujibu wa taarifa ambayo imeshatolewa na klabu, nafikiri sidhani kama kuna haja ya kurudia hayo mambo. Nafikiri twende moja kwa moja tujikite kwenye mchezo wa leo na sote na masuala ya kocha, kwa sababu kocha taarifa ilishatolewa na klabu na kila mtu ana taarifa sahihi za kuhusu kocha wetu.
Ile siku Chama ameweza kutolewa, ametolewa sub kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, mlalamika sana.
Hapana, walilalamika wale ambao yani wana mapenzi tu na huyo mchezaji, lakini kwa sisi tuliokuwepo ndani ya uwanja tuliona kabisa Chama mwenyewe hali jinsi ilivyokuwa, alipata Chama alikuwa ana majeraha kama munaona, na hata wakati anatoka unaona aliingia ndani na akawa amefanyaje, amerudi kwenye benchi, lakini kama alikuwa anafanyaje, anachechemea.
Mnatamani leo.
Hayo ni mambo ya mwalimu, sio? Ushanielewa? Baadhi ya mashabiki walipiga kelele kwamba timu haijacheza kama vile walivyozoea kucheza, lakini kocha anakwambia nimefurahi kwa sababu timu imecheza vile ambavyo mimi nimetaka na ushindi nimeupata. Sio, unanielewa? Kwa muda mwingine tuheshimu watu na professional zao. Ndio iko hivyo yani.
Kwa nadhani kocha alikuwa sahihi kabisa kumtoa, kumfanyia sub.
Kocha lilikuwa sahihi kwa sababu ukiangalia kwa namna sasa hivi mpira ambao anatuletea ndio mpira ambao tunaona timu zote ambazo zimefanikiwa hata hapa Afrika kwetu. Ukiangalia Al Ahly ndio timu kubwa hapa kwa hapa Afrika. Angalia mpira wanaocheza. Huyu anapewa labda beki namba 2 hapa, namba 2 anaupiga tu mbele kule, unatua pale mbele, watu wanaweka kule goli, watu wanaondoka. Ukiangalia Ahly, ukiangalia timu zilizofanya vizuri Wydad Casablanca, ukiangalia hata hawa nani hawa wa hapa Morocco hawa Berkane, ukiangalia vile namna mpira wanaocheza hawapigi sana zile pasi pasi nyingi. Utakosa pasi nyingi, lakini utapata mpira ambao utakuletea mafanikio. Ushanielewa? Kwa hiyo kama unataka kucheza kupata ubingwa, ndio hilo pila ambalo tumeletewa sasa hivi na kocha wetu. Sio pasi nyingi sana, ni choa goli imeisha, watu wanarudi kati. Iko hivyo, tunatafuta ubingwa.
Sawa, kwenye ligi kuu gap limekuwa ni kubwa sana kama pointi 6 vile. Unaona kuna matumaini ya kurudisha ule ubingwa ambao umeutawala miaka 4.
Mimi kwenye ubingwa, kama tutakosa ubingwa sisi, utanikuta nimekaa pale juu. Kama tunakosa sisi ubingwa mwaka huu.
Ubingwa msimu huu.
Si msimu tunachukua ubingwa sisi.
Wewe Yanga tunaiona ya moto kabisa Masai, lakini leo tunaona Masai.
Ndugu yangu, ligi imeshabadilika hii. Simba sasa hivi nafikiri moto wetu umeuona. Sisi sikiliza.
Unadhani Yanga anaweza kupoteza mechi mbili?
Sisi hatuna mchezaji mwenye mikimbio mizuri. Sisi tuna mchezaji ambao akipata nafasi tatu, aidha mbili au moja amekuweka Baleke. Hatuna wasiwasi na hilo.
Hata wao usajili wao wa msimu huu simuona.
Si ndio nimeona mchezaji striker achana na hiyo mimi sijaona ikicheza.
Juma, Mamadu, Mwamba, beki si kabisa.
Angalia haya Musonda si tumeona na mikimbio mizuri.
Kennedy Musonda, basi Kennedy Musonda.
Ile mchezaji hata mimi mwenyewe nimemuelewa, ana mikimbio mizuri kweli. Ana mikimbio mizuri.
Unamaanisha nini sasa Thomas?
Ana mikimbio mizuri, wewe mwenyewe si umeona? Ana mechi mbili ana mikimbio mingi mizuri. Tumeona, tumejishuhudia, wewe mwenyewe hujaona kama ana mikimbio mizuri. Lakini angalia ana mikimbio mizuri, tuelewane hapo.
Ufundi humo, lakini kuna boli mle ndani.
Yule Musonda ana mikimbio mizuri na tujakataa kule, anakimbia, anajituma kule, anakimbia kweli kweli. Lakini sisi Baleke hana mikimbio mizuri, yeye anaweka mpira anaweka kwenye nyavu.
Nafikiri umenisoma.
Sawa, wachezaji wenu wapya, kuna Baleke lakini kuna Sawadogo.
Sawa?
Sawadogo yule ambao umeona anacheza kule wapi Dodoma.
Ni mtu hatari ile.
Msimu hamjapigwa. Maana kipindi kile mzungu amekuja mshadadia sana, lakini baadaye tukaona shughuli imekuwa pepe.
Ndugu yangu, yani unajua kwa sasa hivi kwa soka sio Tanzania tu. Yani hiyo iko kote. Unapopata mchezaji mpya siku zote sawa, inabidi tu ukubaliane na kile kitakachotokea, kwa sababu mchezaji anaweza akatoka sehemu yuko vizuri na akaja kwako akashindwa kufaulu, au ametoka sehemu akiwa sio mzuri akafika kwako akakliki, iko hivyo yani. Kwa hiyo kwa yule mchezaji namna zile dakika chache ambazo amecheza, nikiangalia uchezaji wake mimi nimevutiwa, kwa sababu nilikuwa namuona, yani namuona kama vile namuona kama Malemu zamani alivyokuwa Mafesango, lakini pia nikimwangalia vizuri namuona kama Kanuti ndani yake. Kwa hiyo yule na mchanganyiko wa Malemu Mafesango, namuona Kanuti mule mule. Kwa hiyo naamini kwa uongozi wetu ni wape big up, wametuletea mchezaji mzuri kabisa, hakuna mashaka ndani yake.
Mna mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal. Coastal ambao alichezaga msimu ambao umepita alifika kwenye hatua nzuri dhidi ya Azam FC. Mchezo wa leo una comment yako ikoje?
Kipindi kile wakati Coastal wanafika kwenye fainali, sawa, ina maana nusu fainali walikuwa na kocha ambaye alikuwa na mbinu nzuri ambazo ziliwezesha kufika wapi?
Nusu finali.
Walikuwa na kocha mwenye mbinu nzuri ambazo zimeweza kufika wapi? Nusu fainali.
Nusu finali.
Sasa yule kocha tunaye sisi,
Pep Guardiola.
basi imeisha hiyo. Nafikiri mpaka hapo umeshanielewa ni kwamba imefanyaje? Imekwisha hiyo.
Kwa hiyo msimu mna makombe yapi ambao unaona kabisa Masai unaenda?
Sisi kwa msimu huu ukizungumzia hiyo FA ya Azam Federation Cup, hiyo tunabeba hiyo, nafikiri haina mashaka juu ya hiyo. Lakini pia ukiangalia kwenye ligi kuu, unasema hizo pointi 6 ni nyingi, lakini kiuhalisia kwenye masuala ya dimbani hapa, hebu tuendelee kushinda. Tuendelee tu sisi kule Arusha tunasema tuendelee kula mtoli.
Sema yule Madu anawanyima usingizi ama sio?
Nyama tunazikuta chini. Nani?
Kisiki yule.
Wewe umemwona akicheza?
Bado.
Sasa wewe kama bado mimi ananinyimaje usingizi?
Profile yake si kubwa sana, amecheza mpaka chani yule.
Profile yake hata tuletewa mtu mmoja anaitwa yule nani yule Bigilimana si Bigili nini, kacheza paka huko Senyunyu Newcastle, na hapa amekuja amecheza wenyewe tumejionea. Bado yupo Yanga. Bado yupo Yanga.
Ndio nikuulize.
Yaani kuuliza wewe si mwandishi unajua kupekua pekua. Kamusachi bado yupo. Na ana CV kubwa. Unatuletea CV unataka mchezaji. Sio mambo ya masifi sifi.
Kwa hiyo Baleke ana CV kubwa.
Nani?
Baleke.
Baleke we Baleke hujamuona. Mimi nataka uwanjani, usiniletee mambo sio alikuwa fanya hivi fanya hivi. Niletee uwanjani. Wewe umeleta mchezaji wako ana mikimbio mizuri. Mimi nimeleta mchezaji wangu mpaka sasa hivi kashaisaidia timu yangu kupata pointi 3.
Lakini ufundi upo. Yaani ukimtazama vile ufundi upo. Kwa kile ana goli sawa.
Ana goli ngapi? Ana goli ngapi? Sasa basi kama ana goli subiri afunge, afu tutaonana siku nyingine ndio niulize maswala ya huyo mtu. Ila kwa sasa hivi tuishie tu hapo. Ana mikimbio mizuri, lakini pia niwaombe tu, nitumie nafasi sasa kuwaomba mashabiki wa Simba waje uwanjani tushangilie timu yetu. Hiyo ndo kazi yetu sisi, kuja uwanjani ni kushangilia timu tu, na pia tuendelee kuiombea timu yetu. Lakini pia usisahau kesho tunaelekea kwenye uchaguzi. Mwenyezi Mungu atujalie, aijalie klabu yangu, twende kwenye uchaguzi tukachagua viongozi ambao watakuwa ni wana faida na mchango mkubwa kwenye timu yetu. Mungu naitakia timu yangu ya Simba na mashabiki wote kwa ujumla, tukafanya uchaguzi wa amani kwa ajili ya kuweza kupata maendeleo ya klabu yetu.
Sawa, neno moja hapa kwa viongozi. Nataka tuangalie kamera kule. Tuangalie kamera kwa Masai. Unawaambia nini sasa viongozi wa Simba?
Viongozi wa Simba kwa wanaomaliza muda wao, kwanza tunashukuru kwa hapa walipotufikisha, lakini kwa wale ambao watapata nafasi kesho ya kuongoza klabu yetu hii ya Simba, haijalishi ni kwenye nafasi gani ya uongozi, tunachowaomba tu sisi ni kwamba wafanye kazi kwa kushirikiana. Unanielewa eh? Unaliona gari mpaka linatembea, lile gari mpaka linatembea linakuwa na vitu vingi. Kuna nati mule zimefungwa kwenye matairi, kuna ule usikanyo, kuna vinatinati vidogo vidogo vile. Yaani usizalau hata yule mtu mdogo ambaye ana cheo kidogo sana ndani ya uongozi, lakini wakishirikiana kwa pamoja, mimi naamini Simba yetu itakwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi watakapoingia kwenye, watakapopata timu yao, tumeshawachagua, wakawa wameshakamilika, wameshapatikana viongozi wote, basi waende wakafanye kazi kwa kushirikiana na kupendana, kwa sababu wote tunatengeneza kitu kimoja, tunatengeneza nyumba ni moja, tunatengeneza timu ni moja ambayo ni Simba Sports Club. Hii hapa nafaa baadaye hapa. Si unajua huku joto Dar es Salaam ni kali. Sasa ukila hizi pamba zangu za bei ghali alafu ukaenda ukapiga tena na hii hapo nakuwa joto ni kali. Kwa hiyo hii
Kwa hiyo wewe unaibeba?
hapa nikifika ndani lazima ni nani, lazima nivae. Sasa mimi nitashangiliaje goli ya Baleke wakati nilikuwa nimekaa hivi? Hii goli la Baleke linafungwa, mimi nimevaa zangu. Afu natakiwa ikaandikwe hapa Baleke hapa. Hapa. Inaenda kuandikwa kuna yule mtaalamu nimeona na print majina hapo ndani. Kwa hiyo inaenda kuandikwa Baleke.